Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya. Shukrani za dhati kwa kujiunga nasi kwenye Shina la Upeo. Bila shaka nizidi kukufahamisha kile ambacho kinajiri katika maeneo tofauti tofauti humu nchini. Chini ya saa 24 zilizopita watu wengine 98 zaidi wameambukizwa virusi vya korona, na idadi ya maambukizi kwa sasa imefikia watu 37,079 na watu wengine wawili chini ya saa 24 zilizopita wamefariki. Idadi ya watu waliofariki kwa sasa ni watu 650. Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman ametoa ripoti ya maambukizi ya virusi vya korona akiwa katika jumba la afya hapa jijini Nairobi muda mfupi. Hebu tusikize.
Today, 98 people have tested positive after testing a sample size of 1,644 over the last 24 hours.
Adjust Iris.
This brings our total number of positives in the country to 37,079, and our cumulative number of tests that we have conducted to 518,350. From today's 98 cases, 96 are Kenyans and 2 are foreigners. 63 are male, 35 are female. The youngest is 9-year-old, the oldest is 75. Distribution by counties is as follows. Nairobi leads with 32 cases, Mombasa 20, Meru 8, Uasin Gishu 8, Kiambu 5, Kisumu 4, Migori 4, Machakos 4, Elgeyo Marakwet 2, Kilifi, Taita Taveta and Murang'a 2 cases each, Garissa, Kwale, Embu, Samburu and Nakuru 1 case each. The 32 cases in Nairobi come from the following sub-counties: Embakasi East 5, Dagoretti North and Westlands 4 cases each, Embakasi Central, Kamkunji and Roysambu 3 cases each, Dagoretti South, Embakasi West, Kasarani and Langata 2 cases each, Kibra and Ruaraka 1 case each. The 4 cases in Kisumu are all from Nyando. The 4 cases in Migori are from Rongo 3 and Suna East 1. And the 4 cases in Machakos are from Machakos Town 2, Athi River and Kangundo 1 case each. In Elgeyo Marakwet, the 2 cases are from Keiyo North. The 2 cases in Kilifi are from Kilifi North. The 2
Na bila shaka mtazamaji, huyo ni katibu mratibu katika Wizara ya Afya akitoa ripoti ya maambukizi ya virusi vya korona chini ya saa 24 zilizopita. Taarifa hiyo tutakuandalia kwa mapana na marefu itakapotimu mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Kamanda wa polisi eneo la Mashariki, maeneo ya Machakos, Noah Mwivanda ametamaushwa na kuongezeka kwa visa vya polisi wanaojihusisha na uhalifu. Akizungumza mjini Machakos wakati wa mkutano wa usalama uliohudhuriwa na wakuu wa usalama wa kaunti na kaunti ndogo, Mwivanda ameeleza kuwa amepokea malalamiko yanayowahusisha polisi.
I know that in this part of the region we have a problem of land grabbing, land grabbers. We have far too many cartels that are hell-bent on making sure that they get part of the land that is private. So because of that, we have had even police land being grabbed. So I want to urge the commanders to make sure that you get title deeds for our police land so that it's not susceptible for land grabbing. And of course, I want to urge the DCI, the land fraud unit, personnel, to make sure, thank you very much, to make sure that your work is so good so far. Make sure that you follow through this land grabbing menace, particularly in Athi River and Mlolongo. It is very rife, but we shall make sure that we follow through what we talk, so that we can now bring this land grabbing issue to a complete stop. Now, I also want to urge that on matters land, Let us also involve land dispute mechanisms, land dispute resolution mechanisms, to make sure that we include even the NGAO officers, the citizens around of goodwill, to make sure that we discuss issues around this land, so that now we cannot have people fighting and even killing each other because of land.
Naam, tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba wanaharakati wa kudumisha amani kutoka eneo la North Rift wametaka mchakato wa BBI kutofungamanishwa na marekebisho ya katiba ili kuzuia kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kisiasa na pia kutuliza joto la kisiasa linaloshuhudiwa nchini. Wanaharakati hao kutoka shirika la Rural Women Peace Link walikongamana ili kutathmini hatua zilizopigwa katika kuimarisha amani nchini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Aidha, wametaka mchakato wa BBI na marekebisho ya katiba kutotumika kama silaha ya kulipiza kisasi dhidi ya mahasimu wa kisiasa. Hivyo basi, wamependekeza marekebisho ya katiba kutekelezwa tofauti na mchakato wa BBI.
We urge the political leaders to tone down the political rhetoric and calm down the rising political temperatures across the country.
Why don't the BBI have their agenda and drive their agenda to the ultimate call, so that we have constitutional review and amendment process just as it is? Because the question would be, what is in a name? So if you are talking about Building Bridges Initiative, let them carry their agenda and run their race and allow Kenyans, incorporate Kenyans to discuss about the 2010 constitutional review and amendment process, just as plain as day and night.
The people in power have always thought that that's what they need to do in order also to punish the so-called rivals. And that's what we also see. We saw that with the amendment of the security policy, which right now we hear a section of politicians saying we did the amendment and we didn't think that it was going to haunt us.
Naam, tukiachana na hayo kwa sasa tunafululiza hadi magharibi mwa Kenya ambapo viongozi wa kisiasa wa magharibi ya Kenya wameapa kuendeleza kampeni ya kushawishi wenyeji wa eneo hilo kutomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga, wakimlaumu kwa kutozingatia maslahi ya jamii hiyo anapopata mwanya serikalini.
Asante sana
Katiba gani? Ulipiga katiba 2010.
Kwamba sasa imefika wakati lazima tujikomboe kutoka kwa minyororo ya huyu mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Raila akachochea, Rashidi akafanya nini? Akafutwa kazi. Na kumbe alikuwa anachochea Rashidi afutwe ndiye alete Magoha, hii mtu yake ambaye anasumbua katika hii wizara ya elimu.
Tunazidi kufuatilia katika chumba chetu cha habari. Tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Airstrip Action na Subaru katika kaunti ya Uasin Gishu wanaitaka serikali ya kaunti kupitia wizara ya utalii kufanyia ukarabati makaburi ya wakoloni waliofariki wakati wa vita vya Jumuiya ya Madola kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru. Wakazi hawa wanasema tangu Kenya kujipatia uhuru, eneo hilo limesalia kuwa ngome ya malisho ya mifugo na watoto kuchezea, hali wanayosema kuwa ukosefu wa heshima kwa familia za wenda zao.
Na issue ya hapa hivi makaburini, tunaangalia kwa ingekuwa vizuri sana kama ingefensiwa at least, kwa sababu wazungu wanakujanga hapa sometimes, na tunaangalia kuwa like the place si poa vile for future, ingefaa at least ndo watu wajenge kulikuweko na makaburi mahali, like wajue watoto wajue wazungu kitambo walikuwanga wapi, vitu kaa hizo for historical future.
Walifanya contribution kubwa sana ndiposa town ya Eldoret ikaanza.
Yale ambayo tunatazama hapa ni mambo ambayo si mazuri. Ofisi ya tourism ama county government ya Uasin Gishu inatakana wakati huu waweze kuweka perimeter fence sehemu hizi zote, sababu tunajua hapa ni historical site. Mambo mengi sana ambayo hawa watu ambao wanalala, miili ya hawa watu ambao wanalala walitekeleza ama walifanya hapa Eldoret. Tunaangalia hata makaburi zingine, zile vyuma zinavunjwa zinaenda zikauzwa. In fact tunasema hawa ambao wanalala kwa amani ama wana rest in peace, lakini hapa hakuna amani hapa. Hapa tunahitaji sehemu hii itengenezwe ikae katika njia ambayo ni nzuri, ambapo tourist wanaweza kuja, ama hata familia ya hawa wazungu wanapokuwa kule ng'ambo wanaweza tembea hapa waangalie wapenzio ambao walilazwa hapa, na tuweze pia kama wakaaji wa Eldoret tujue historia ya hawa watu wote ambayo waliweza kuaga dunia wakiwa sehemu hii ya.
Naam, tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Karura, eneo bunge la Kiambaa katika kaunti ya Kiambu, wameapa kujitokeza na kuchukua hatua kupambana na walanguzi wa mihadarati na pombe haramu. Aidha, wakazi hao wameona kuwa wanaostahili kuwachukulia hatua wanaonekana kulegeza kamba kazini sasa hivi, hivyo basi kusababisha vijana wengi kupotea katika mihadarati.
Saa 11 unapatana na watu wakienda na huku kwa kichaka kukunywa pombe na dawa. Hawa watoto wetu sasa mpaka chang'aa inauzwa kama chai, wanazunguka hapa kama chai, kuhook chang'aa kwa watoto wetu. Hakuna kuangalia rika, hakuna kuangalia masaa, inauzwa kila wakati. Sasa tumesema hivi kama wenyeji wa Karura, kama pombe inauzwa hapo karibu na kwako, hata kama unauza boga, hata wewe unauza boga, tunakuhesabu wewe ni kama unauza hiyo chang'aa. Tunadiru na wewe kama huyo anauza hiyo chang'aa. Tukiona wewe ukizunguza kitu ambao hatujui ni nini, kama sio uji, kama sio chai, lakini tuone ni chang'aa. Sasa tutakuwa tunadiru na wewe, na tumejipanga vizuri sana sisi kama wenyeji wa hapa, kwa sababu sasa hakuna ofisi hatujaenda.
Hata ukienda pale post umelala ukichapwa na wakora, uende umwambie, anamuita huyo mkora, anamwambia na ulilala kwa nani wewe? Sasa hiyo hata nikiwa na kitu sitaweza kusema juu ataenda ambia huyu. Uongozi hakuna kitu inatusaidia.
Kutoka pale chini hapo pombe inauzwa, drugs inauzwa huko, hata tumepata syringes ile watoto wanadungwa nazo. Tumejaribu kuwakemea, tumeshindwa. Tumejaribu kuambia polisi wetu, tumeshindwa, wote wanajua. Tetero wenyewe wanajua kuna pombe. Tumejaribu kuambia hawasikii. Sasa tufanye nini? Ndio tumekuja hapa tuseme enough is enough. And we are giving a warning. We are giving.
Naam, kutoka huko kwa sasa tunafululiza hadi katika kaunti ya Kirinyaga ambapo wafanyabiashara katika mji wa Kagumo, kaunti ya Kirinyaga, wamehesabu hasara baada ya moto kuteketeza biashara zao katika tukio la mapema leo.
Bidhaa zenye thamani ya mamilioni ya pesa ziliharibiwa katika kisa cha moto kilichoripotiwa kuanza saa 9 asubuhi leo. Hali hiyo ilizidishwa zaidi na mlipuko ya mitungi ya gesi katika baadhi ya maduka ambapo wakazi walilazimika kutumia mchanga na maji ili waweze kuzima moto uliokuwa ukienea kwa kasi.
Butchery na wanachomanga nyama, wako na jiko hapo wanaekanga hapo, ndio tuna suspect moto ilitoka hapo ika spread ikapanda kwa ceiling, ceiling ni ambao ika spread mpaka kwa duka zetu.
So we looked for reinforcement from Embu County. They were able to come. They were able to put off the fire together with the county government of Kirinyaga.
Siwezi haswa kuelezea chanzo cha huu moto, lakini investigations zinaendelea ili tuweze kujua moto ilianzia wapi.
Wafanya biashara wengi hawakuweza kuokoa mali yao, kwani wengi walipata taarifa kuhusu mkasa huo wakiwa wamechelewa.
But by the time tulikuja, moto ilikuwa imesambaa sana ndani na hakuna kitu tungeweza kufanya. Hakuna kitu hata moja tuli salvage, zilichomeka vitu zote.
They were allowed 7 businesses, 2 electricals, 1 business that was doing wine and spirit. There was a bookshop, there was one butchery, and there was one hotel. There's a lot of losses that has happened in this town in this morning.
Biashara zilizoathiriwa ni pamoja na vibanda, maduka ya elektroniki na maduka ya nguo. Mwige William, TV47.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Moige William kutoka katika kaunti hiyo. Bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa ambazo tunapokea kwa sasa katika chumba chetu cha habari ni kwamba Jaji Mkuu David Maraga amependekeza kuvunjwa kwa bunge. Jaji Mkuu David Maraga anasema kwamba bunge limeshindwa kupitisha sheria ya usawa wa jinsia. Aidha, Maraga anasema bunge linahudumu kinyume cha sheria. Kumbuka hizi ni taarifa ambazo tunapokea kwa sasa katika chumba chetu cha habari, ambapo Jaji Mkuu David Maraga amependekeza kuvunjwa kwa bunge. Hii ni kufuatia bunge kushindwa kupitisha sheria ya usawa wa jinsia. Kumbuka hizi ni habari ambazo tunapokea kwa sasa katika chumba chetu cha habari. Bila shaka mpenzi mtazamaji, naarifiwa kwamba muda wangu umekimbia sana hapa studioni. Kumbuka taarifa hiyo tunazidi kufuatilia kwa undani zaidi. Usiende mbali.